Basi mpenzi msikilizaji, tunaendelea tena. Ni mimi mchambuzi wako wa mapenzi kama kawaida, Ally wa Tanga. Leo na kuendelezesha ile stori yetu ya Jamali. Jamali baada ya kuona sasa imekuwa ngumu katika maisha anayoishi, kilichokuja kumuuma zaidi, mke wake alipokuwa amepata ujauzito. Mke wake alibeba ujauzito ambaye haukujulikana ni wa nani, na yeye akiwepo pale pale kwa sababu alikuwa kila siku anabadilisha wanaume. Basi ndipo Jamali ilimuuma sana, akaanza kukumbuka yale mapenzi ambayo walikuwa wakifanyana, akianza kukumbuka mapenzi ambayo walikuwa wakipeana na mke wake. Jamali alianza kukumbuka vitu vingi, akakumbuka hadi wale watu ambao alikuwa anafanya nao yale mahaba kule Tanga. Basi alichanganyikiwa sana Jamali. Ndipo Jamali alipoamua kukata tamaa kabisa ya maisha, na ndipo alipoamua kumuuliza mke wake kiukweli kwamba niambie ukweli kwamba kwa nini unanifanyia haya na wakati mimi nilishakuomba msamaha na ukanisamee. Mkewe alimwambia kwa uliyoyafanya mimi sijakusamee kutoka moyoni, niliongea tu kutoka mdomoni kwamba nimekusamee, lakini baada ya kuja kufikiria baadaye iliniuma sana. Basi ndipo Jamali alipoona sasa maisha yamekuwa mwisho kwake, akaamua kuchukua kamba na kuingia chumbani na kujifungia mlango, mkewe akiwa ametoka kwenda kuchota maji. Ndipo alipoamua kujiua Jamali. Jamali alipoteza maisha kwa sababu ya ule uchungu ambao anamuona mke wake vitu anavyomfanyia kila siku, akirudi anakuta hivi anakuta vile, mara amletewa wanaume ndani ya nyumba, mpaka amediriki kubeba mimba, mpaka ameamua kujifungua mtoto. Jamali hakuwa na uwezo tena wa kusimamisha uume wake kwa sababu ulikuwa umevunjika. Kwa hivyo akaona haya ni mateso gani hapa duniani, ni bora tu nipoteze maisha ili niende nikakae kwa amani huko nitakakoenda, ingawa hajui huko anapoenda anakutana na nini. Basi huo ndo ulikuwa mwisho wa Jamali. Jamali akawa amepoteza maisha na mke wake akabaki kuwa mjane, na mke wake mpaka hivi sasa hana mume, anaishi mwenyewe peke yake. Stori yetu inaishia hapo. Asanteni.